Tusisikie wala tusiunguzwe. Watu waliookoka ni watu wenye moto wa Roho Mtakatifu ndani yao. Haiwezekani ukakaa na moto wa Roho Mtakatifu ukabaki kama ulivyokuwa. Lazima kila kisicho cha Mungu kitaunguzwa, kitachomwa, kitaharibishwa na kitaondoka katikati yetu. Haleluya. Mimi sio mhubiri wa leo, lakini kile tulichofanya kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu hatuwezi kunyamaza. Tayari tumeshafanya na maombezi kabisa, ili tumwachie nafasi mhubiri ya kuhubiri, na baada ya hapo tutakuwa tunaondoka. Bado tuna muda mzuri, ni saa 7 kasoro, ni muda mzuri wa kukaa na Bwana. Fikiri ni mambo mangapi umeyafanya wiki nzima. Fikiri ulishughulika masaa mangapi. Unaamka usiku saa 10, uko kwenye madaladala. Je, kwa Mungu wetu si zaidi? Kwa ajili ya ufalme wa Bwana hatutanyamaza wala hatutatulia. Tuko tayari kukesha, tuko tayari kujitoa, tuko tayari kufanya kwa ajili ya Yesu aliye hai. Maana mwisho wa maisha haya tutatoa hesabu mbele za Bwana, na Mungu atatutaka tutoe hesabu kulingana na muda mwingi tuliokaa duniani. Ni mambo mangapi tumeyafanya? Tumejali muda katika mambo mengine. Watu wa Mungu niwashukuru sana. Hata hivyo najua unampenda Mungu ndio maana uko hapa. Lakini siku zote tujifunze kumpa Mungu muda wa kutosha. Tunapopata nafasi ya kuingia nyumbani mwake, tujitoe 100%. Usiruhusu chochote kikaingia katika ufahamu wako. Mpe Bwana yote unayokaa chini ya Bwana, na Mungu atakubariki. Naomba mpigie Yesu makofi. Binafsi yangu na mume wangu tumemwambia Bwana, maadamu umetuchagua, umetuleta shambani mwako, tutahakikisha kila muda unaotupa tutaugawa, lakini muda mwingi tutautumia kwa ajili ya kazi yako, muda mwingine tutatumia kwa ajili ya familia, muda mwingine tutafanya kwa ajili ya mambo mengine, lakini tunataka siku moja tukifika kwako tufurahi, tukapokee taji ya uzima na ile taji ya matendo mema na mambo makubwa ambayo Bwana umetujalia kuyafanya katika ulimwengu huu. Mungu atubariki sana. Na pia ninapomaliza mahali hapa, sijajua ni kwa nini nikiwa katika hali ya maombi siku ya juzi, Mungu akanipa mzigo mzito wa kuwaombea watu. Hakuniambia ni nani, lakini akanipa kuugua ndani yangu. Sikuota wala sikusikia sauti, lakini kama sikia mzigo ndani yangu, ni kama vile naambiwa omba, maana yule mwovu Ibilisi amekusudia kufanya mambo mabaya katikati ya watoto wangu. Sijajua ni kitu gani. Kama una jambo zito unalopitia, usife, usife nalo. Uko msaada kutoka mbinguni. Njoo tuone watumishi wa Bwana, tutaomba pamoja na wewe. Yamkini Mungu anataka tuombe pamoja na wewe na hatujui tatizo ulilo nalo. Mungu awabariki sana. Naomba wakati huu kwa heshima.